Natoa darasa fupi pale nilipopata wazo ambalo nililolipata. Unaona, hichi ni kipimo cha HIV. Hivi vipimo viko takribani 12 au na tatu, yani kampuni tofauti tofauti. Mimi sasa kutokana na utundu wangu au utafiti wangu, tafiti kwanza ninatokana na neno kutafuta, ndio maana ya neno tafiti au research kwa lugha ya waliosoma kuliko wengine. Maana ukionekana unajua Kiingereza unaonekana umeenda shule. Sasa katika harakati zangu za kutafuta ufumbuzi wa kuleta negative, unaona hichi kipimo sio nimekifungua. Unaona hapa kuna dawa. Hii dawa ndiyo inafanya kazi ya kutizama damu au hisia kwenye damu. Damu ikiwa ni positive itachora mstari hapa. Ikichora mstari hapa, damu hii inaonekana ni positive au imeambukizwa kwa lugha nyingine. Sasa hapa unaona kama kuna tuta. Kwa hiyo damu hii itakuja itafika hapa, itagonga, haiwezi kupanda mbele. Kwa hiyo itasimama hapa. Sasa ikisimama hapa wanakuambia negative. Sasa nikagundua wazungu wana wajanja sana, wanatumia fursa vizuri sana kuliko Afrika. Nilivyoona hivi nikaona huu ndio mchezo wote kuhusu HIV. Nikafanya research ya vipimo vyote kuanza Unigold na vipimo vyote yote nikakuta ni hii hii. Na hata wewe ukienda nyumbani ukichukua hichi kipimo, ukidondosha tonye moja la maji hapa, itatembea itakuja hapa kwenye C itaandika negative. Sasa nilipofanya hivi mara ya kwanza nikafanya ziara ya kuzunguruka katika hospitali nikiwa na Unigold, namwambia daktari, bwana, kuna ndugu yangu tumempima kipimo kinasema, anasema huyo yuko negative. Kwa nikapiga hesabu madaktari takriban 90, nikagundua asilimia kubwa ya madaktari hawafanyi research ya kile walichofundishwa na wakufunzi wao. Kwa nini aseme negative wakati sio negative? Ili mtu apate negative ni yule mtu ambaye kaweka damu na ikatoa jibu negative. Kwa maana hiyo anaweza akahukumu pasipo kuthibitisha kile alichopelekewa kina ukweli kiasi gani. Hapa ndio mapinduzi yakaanza upya kwenye fikra yangu, na hii ndio tafiti yangu. Sasa kabla ya hapa niseme kidogo, kabla ya kuonesha kitu fulani hivi nilivyoliweza hili, nikatizama wenzetu wa kimagharibi ambao tunasikia mtu hajafanya tafiti ya kisayansi, tafiti sio ya muda mrefu. Nikagundua hizi ni porojo au ni propaganda ambazo hazina kichwa wala miguu. Mtu wa VVU, hatua ya kwanza ni kumtambua, je, ameathirika? Na wanatambua kupitia vipimo hivi, ikiwa hiyo Unigold, ikiwa kingine, lakini vipimo vyenye ishara ya mistari miwili. Ikiwa mistari miwili mtu huyu ni positive, ikiwa mstari mmoja mtu huyu ni negative. Kwa hiyo hichi ndio kitu cha kwanza kinachomtambulisha mtu kwa huyu mtu ni positive au negative. Baada ya hapo tunaenda kuangalia kinga za mwili. Zile kinga ziko kiasi gani na zinaweza kufanya kazi vizuri, au tayari kinga zimekuwa chini, maambukizi ya magonjwa mengine au magonjwa nyemelezi yanavamia mwilini. Hapa ndo likaja neno la ukimwi, kwa maana ukosefu wa kinga mwilini. Lakini wanakwenda mbele zaidi kuangalia kile kilichoingia mwilini ni kitu gani, wakakuta labda ni virus. Na virus nimeifanyia utafiti ile mashine vizuri kuliko watu wanavyofikiria, na siku ambayo nitaongea kwa public nitaionyesha na nitaichambua kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo mashine ile kazi yake ni kuangalia damu imekopi mzigo kiasi gani. Na wazungu walivyokuwa jinsi kutumia fursa vizuri, ikiwa chini ya kiwango 20 labda haiwezi kuona chochote, na hii ni kawaida ya vyombo vyote vya rada. Ikiwa chini ya kiasi fulani haina uwezo wa kutambua. Kwa hiyo daktari hawezi kuambia usiache kula dawa au umepona, kwa sababu mwisho wa kuona ni hapo, itasema haionekani tu.
Kwa unaweza kwenda kuangalia ini, unaweza kuangalia figo na kadhalika. Sasa mimi baada ya kupata ushuhuda huu niliandikia barua Wizara ya Afya ya Tanzania. Nikaieleza jinsi nilivyowaza, namna gani nilivyofanya na namna gani ya kuondoa damu, kuiondoa kwenye lile kundi au ile kopi na kuifanya damu kuwa salama. Na kipindi hicho ni huko nyuma tumefanya kazi kubwa sana ya kwenda kukutana na watu wa HIV, kukutana na watu tofauti tofauti kuhusu namna gani tunaweza kuwa dawa ikawa ni msaada. Bahati nzuri wizara ikanijibu kwa barua hii hapa, ikanijibu kwa barua, wamepokea ombi langu na wanalifanyia kazi. Hapa ndo kidogo ambapo tutaanzia. Kama mtu ataniuliza kwa nini wizara haijasema au vipi, jibu litakuwa ni hili na barua walioniandikia. Lakini barua nilivyoiona kwa uwezo wangu tu mdogo wa kutambua mambo, nikaona hapa hakuna chochote cha maana na wala sintohangaika tena. Nilivyosoma ile barua nikaelewa hivyo kwa ufahamu wangu, lakini nikasema ngojea nisubiri. Nikasubiri. Bahati nzuri kuna watu wengine wananijua jua huko kwenye wizara fulani fulani wananiuliza Msigwa vipi, nikamwambia hamna chochote cha maana, mimi najua chochote cha maana hakitokuwepo, kwa hiyo hakuna. Lakini baada ya muda mrefu nikapewa barua kutoka huko huko wizarani, nitaionyesha kama bwana kama kimvuli, lakini hasa alioandikiwa barua hii ni taasisi ya utafiti. Mimi na watu wa HIV tukapewa hiyo barua kama kopi. Nilivyokuwa najua mimi nitaitwa au tutaitwa wote tuone nini cha kufanya. Lakini taasisi yenyewe ya utafiti wa Tanzania ambao barua yake hii hapa, wakaniandikia, bwana, sisi kazi yetu, nitawapa muisome, kazi yetu ni utafiti tu, hatuna kazi nyingine. Kazi yetu ni utafiti tu, hatuna kazi nyingine. Nikamwambia nilijua hili jambo kwenu halitowezekana kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake na mtazamo wenu nyie mimi naujua vizuri sana. Nilikuwa nafanya haya kutengeneza tu kama vile ushahidi fulani, lakini nilikuwa najua mwisho wake utakuwa nini. Wanahabari hivi hivi, watu wanaonijua nijua, nikaalikwa kwenye TV fulani hivi. Nilivyoalikwa kwenye TV, bahati nzuri nilialikwa na mkurugenzi wa hii taasisi ya utafiti wa binadamu Tanzania. Kwa hiyo nilialikwa mimi na yeye alialikwa. Katika mazungumzo nikaeleza hakuna jipya kwa mtazamo wangu, na nilishakwenda hapo, hakuna chochote ambacho kilikuwa ni cha maana. Akasema hapana, we njoo tutazungumza, utafanya nini? Mimi nikamwambia nitakuja, lakini hakuna kipya. Kweli ikalazimika niende, na bahati nzuri nilirekodi wakati ule maelezo yangu yote yale pasipo kujua, lakini yalirekodiwa. Mazungumzo tuliyozungumza ilikuwa ni mimi nitoe kile nilichonacho niwape wao, alafu wao ndio wafanye utafiti, mimi nibaki mtizamaji. Nikamjibu pale pale tukiwa wanne, yeye akiwa na mkuu wa utafiti wa masuala ya miti na mimi na kijana wangu. Nikamwambia hilo swala kwangu mimi haliwezekani hata kidogo. Haiwezekani nihangaike mimi, kila kitu nifanye mimi, alafu nikuletee wewe kwa maandishi, mimi nibaki mtizamaji, sio kwa nini. Tukarumbania hapo, sisi tupe, mimi siwezi kuwapa. Ikafikia hatua ya mwisho sasa, kama huwezi kutupa wewe endelea na shughuli zako, ila sisi hatuto deal na wewe kwa sababu umeshindwa kutupa hiyo taaluma yako. Kiufupi, mnaotaka kujua mambo ya wizara na mimi kuhusu swala hili, tuliishia hapo. Sasa baada ya kuishia hapo, nikaona sasa ni vizuri nitafute utaratibu wa kuanzisha kliniki. Utaratibu wa kuanzisha kliniki ambayo inatambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust, ambao tayari usajili wake huo hapo wamenipa wizara, Baraza la Tiba Asili. Mimi sasa kama DR Msigwa bado najipanga kwa sababu najua hii kazi jinsi ilivyo. Sitaki kukurupuka, najipanga nitakapoanza rasmi kama kliniki niende moja kwa moja. Lakini kabla sijaanza kliniki nilikusudia kualika wanahabari wengi, lakini kualika na madaktari Kualika na watu wengine ili kueleza namna gani nimefanya tafiti yangu, na tafiti yangu ubora wake ni tofauti na tafiti za kisayansi au tafiti hizi ambazo nyie mnasema za kisayansi. Nizitafsiri kwanza nini maana ya neno sayansi, nini tafsiri ya tafiti za kisayansi, kwa nini niliamua kupita huku. Na hata leo nimeongea na kina mama wengi ambao wamekuja kunitembelea, hawana jibu kwa kweli. Ukimuuliza unakula vidonge kwa mwaka, virus wako wameshuka wangapi? Anakwambia tunaambiwa, wanaambiwa haonekani. Waliongezeka kiasi gani? Walishuka kiasi gani? CD4 zako zilikuwa vipi? Ini lilikuwa vipi? Wanakuambia, wanatuambia ini liko vizuri, figo liko vizuri. Unanithibitishiaje mimi? Mtu mzima anaongea tu Kiingereza, hana analojua. Kwa hiyo nikaona tafiti yangu inaweza ikawa na msaada mkubwa kwa Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu inaleta, kwanza inaondoa gharama, kwa sababu ukipima ukikuta huu mstari haupo, hautoangalia figo, hautoangalia ini, hautoangalia CD4, hautoangalia viral load, hautoangalia kitu chochote. Na hili linathibitika kufanya research katika hospitali zetu, kama watu wawili, mjamzito na mumewe au mtu na mpenzi wake, wanapokwenda hospitali, mmoja akigundulika positive, hakuna kinachoangaliwa kwa huyu ambaye sio positive, ataambiwa nenda nyumbani, wewe hujaambukizwa. Ikaja lugha hata pale wakati tunaongea na maprofesa wenu waliniambia, oh, lazima upime PCR. Hivi vyote nimeviweka, nitavizungumza siku ambayo naongea na waandishi wa habari, nieleze na nioneshe PCR uwezo wake, viral load uwezo wake. Je, PCR ikisema mtu huyu hana kabisa HIV, viral load ikasema huyu mtu ana virus wanne, tuamini kipimo gani? Haya yote nimeyaweka pale nitakapokuwa tayari kuzungumza na jopo kubwa la wanahabari na wanasayansi wa Tanzania, kama watakuwepo, wataalikwa, nitawalika na madaktari, ili tuoneshe namna gani asili yetu inaweza ikawa ni msaada mkubwa kwa Tanzania na nje ya Tanzania, na ikaleta mapinduzi ya uchumi, na tukatoa gharama za dawa hizi za kimagharibi ambazo tunapewa na wafadhili, gharama zake, na tukaeleza tukitumia miti yetu ni namna gani tutapata faida kama taifa. Ninajua, sio kama sijui, kama ni kuna watu ile walikubali na wana sababu zao. Najua mimi ndo naanza, sina pesa, sina uwezo wa kuwapa watu V8, sina uwezo wa kuwapa watu semina nikawapa laki mbili mbili, laki tatu tatu, sina, lakini najua nakuja kuleta mapinduzi, kwa sababu hakuna vita ya kushindwa. Mpiganaji hasa hodari hawezi kushindana kuingia kwenye vita alafu akashindwa, haiwezekani. Atajua adui yake ikoje, atajipanga na atajua nini namna ya kufanya. Kwa hiyo kwanza nimependa kutoa darasa hivi vipimo, na hii ndio njia ya tafiti yangu. Niliona ili kumletea mtu neno negative, kuna lugha nyingi, kuna hii memory, si itabaki kumbukumbu, si kuna hizi antibody. Hizi ni lugha za propaganda za watu wa kimagharibi kuwafanya watu waendelee kuwa hawajui wanachofanya ni kitu gani. Kwa hiyo njia tafiti ya DR Msigwa ni hiyo hapo. Kwa hiyo yule anataka kujua DR Msigwa afanya tafiti vipi, miaka ni mingi, njia ni nyingi tulipita, lakini njia bora ya kuondoa kuisafisha damu na kumwacha mtu akiwa huru negative. Haya, kama mna swali niulizeni, kama hamna, mimi nafikiri yangu ni haya kwa leo.